Kuna watumishi wa afya wanaoharibu, lakini wengi wanafanya vizuri, na kwa kuhamasisha wafanye vizuri na kuomba, ukikosa hiyo hela niambie, mimi najua sehemu ya kuchukua, lakini ndani ya wiki moja hangaika hangaika, tafuta 1,500,000 huyu jamaa na 500,000 huyu jamaa. Ni mnawaonaje hawa miamba ya kwangu? Wananchi mnasemaje hii? Wanafanya kazi vizuri? Wanafanya kazi vizuri? Sema haki ya Mungu. Hawawaangushi? Mpaka hebu njoo, kwa sababu hawa watumishi wanasemwaga tu vibaya.
Jamani, wageni wetu pamoja na wananchi wa Leguruki, ni ukweli, ni ukweli, kusema ukweli wala si kiunafiki. Watumishi wetu hawa ukiwaamsha saa 8 wanaamka, ukiwaamsha asubuhi saa 1 wanaamka, Jumapili usiseme. Kwa hiyo watumishi wetu wako vizuri, mheshimiwa.
Kuwepo kwa wahudumu hao wanajitahidi, mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Wahudumu wetu hao wawili wanajitahidi sana kufanya kazi usiku na mchana.
Hebu wapigieni watumishi wangu makofi basi. Wapigieni makofi, si ndio jamani? Wapigieni makofi. Maana yake mara nyingi tukienda tunakuta wananchi wanalalamika. Leo hapa kwa usimamizi wa mkuu wa wilaya yetu, mkuu wa wilaya, tunakushukuru kwa sababu hii ni kazi yako. Kimsingi hii ni kazi yako. Kama mkuu wa wilaya hujaweka mguu chini, wakiyumbaga tu wakuu wa wilaya huduma zinakuwa lakini wakuu wa wilaya wakisimama huduma zinakuwa bora. Asante sana mkuu wa wilaya, nitumie fursa hii kukushukuru. Kina mama oye! Kina mama oye! Sasa mama yuko madarakani, kila senti inaonekana kushuka chini, kila senti inaonekana kushuka, sio hali ya kawaida. Kulikuwa watu wanakufa kwa kina mama wajawazito, walikuwa wanakufa kweli, lakini kwa kipindi kifupi cha miaka 3 amepunguza vifo vya kina mama kwa asilimia 81.3. Yani kwa asilimia 80 sio kazi ndogo, kwa sababu imeshushwa, ameshusha trilioni 6.7 ikashusha kwenye sekta ya afya. Leo kupitia Dr. Samia, si mnasikiaga watu wanapataga ugonjwa unaitwa sickle cell, selimundu, umewahi kusikia? Mtoto anapata ugonjwa ambayo saa zote damu inaisha, saa zote hawezi kupumua, si mnajua? Anapata saa zote hawezi kupumua, hawezi kufanya nini, na huo ugonjwa ulikuwa hautibiki. Sema ugonjwa hautibiki. Ukizaa mtoto akiwa na huo ugonjwa, anakaa na huo ugonjwa maisha yake yote. Na wengi hawafikishi miaka 48 hawajafa. Lakini kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta teknolojia sasa hivi, kabla mtoto hajafikisha miaka 12, akizaliwa tu akiwa kabla hajafikisha ukawai, kabla ya miaka 12 anatibiwa, anafanyiwa operation. Unamchukua ndugu yake asiyo na huo ugonjwa, unaingia kwenye uroto. Unajua uroto? Indolo. Unaingia pale unachukua ya ndugu yake ambayo hana shida, unatoa zile za yule mwenye shida unaingizia, alafu anapona, anakuwa kama watu wa kawaida. Dr. Samia oye! Dr. Samia oye!